Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimeona ni rekodi hii kwa ajili ya kukazia baadhi ya somo. Katika lesson 1, katika ile lesson yetu ya kwanza ya Qaida Nurania, kuna hichi kitu nataka tukazie. Hurufu al-arabia, katika zile herufi zetu 29 kuna hizi zinaitwa hurufu mufakhama, hurufu mukhaffama. Hurufu mukhaffama ni zile herufi ambazo katika kuzitamka kwake tunazitamkia huku ndani ya mdomo, zinatoka herufi nzito katika utajo wake. Nazo ziko hizi 8. Ya kwanza ndio hii kha, kha, kha. Naona eh? Hii unaona unaitamkia huku katika koo, lakini inayofuatia nyingine ni sad, sad, sio swa swa swa, bali ni sad, sad, sad. Hii na yenyewe unaitamkia huku ndani ya mdomo. Lakini nyingine lad, lad. Unaona ulimi unauweka kwa juu hivi, kitako cha ulimi chote unakibana huku juu. Lad, lad, lad. Unaona na lad, lad. Kuitamka kwake kote unaimalizia ndani kwa ndani ya mdomo. Kha, sad, alafu lad, alafu ghain, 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 ghain. Unaona na hiyo unaitamkia ndani ya mdomo. Alafu ta, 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 ta. Naona hausemi twa twa, hapana, ni ta, ta, ta. Naona? Alafu nyingine ni qaf, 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 qaf. Na yenyewe tunaitamkia huko ndani. Na nyingine ni dha, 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 dha. Unaona hii tunaitamka ulimi unatoka nje, dha, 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 lakini sauti itokee huku ndani ya mdomo. Katika heavy letters unavyoitamka, yani itoke sauti nzito huku kwa ndani, dha, dha. Na nyingine ya mwisho ndio hiyo ra, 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 ra. Kwa hizi ni sauti ambazo ni nzito, yani sauti zake zinatoka kwa ndani huku ya mdomo. Kha, sad, lad, ghain, ta, qaf, dha, dha na ra. So nadhani utakuwa umelimaster vizuri hicho kipande. Muhimu kila mmoja akizingatie. Kama utaweza kuandika huruful mufakhama, sawa, khussa, saghat, dhaghatin, qitra, sawa, qitra, naweza kuzoea kwa jina hilo, lakini zinaitwa huruful mukhaffama. Hiyo ni moja tu ya formula ameiweka ili mradi kila mmoja aweze kuelewa. Ahsantum wa jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah.